Tumejiandaa vizuri kukabiliana na timu ya Dodoma Jiji. Tunajua tunaenda kukutana na mshindani wa aina gani, na bahati nzuri tumepata kuwaona Dodoma Jiji wakicheza, na kitu ambacho tumeona ni timu ambayo imebadilika, imekuwa na matokeo mazuri hususan wakicheza nyumbani, lakini pia hata wakiwa wanacheza ugenini, na pia wamekuwa na matokeo mazuri pia wakicheza na timu za level zao, lakini pia wamekuwa wakipata matokeo pia wakicheza na timu za juu. Kwa hiyo tunajua aina gani ya mshindani ambayo tunakutana naye, lakini pia tunajua Dodoma Jiji wakiwa nyumbani nguvu yao ikoje, na tunajua ubora wao uko sehemu gani. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mechi nzuri sana, lakini sisi kwetu tumejipanga kukutana na Dodoma Jiji ambayo the way inavyocheza na sisi tunavyocheza, I hope mashabiki watakaokuja watapata burudani nzuri sana. Lakini pia nichukue fursa hii pia kuwakaribisha mashabiki wetu wa Azam FC ambao wenyewe wametoka Dar es Salaam, lakini pia tunao mashabiki wengi hapa Dodoma. Lakini pia na mimi nichukue fursa hii pia kuwaomba mashabiki wangu ambao wapo Dodoma Jiji waje kutusapoti timu yetu. Kwa hiyo ni mchezo ambao naamini utakuwa mzuri na mashabiki watakaokuja watavutiwa sana na mchezo wa kesho. Na kweli nilikuwa hapa na nishawahi kuzicheza hizo mechi ya Azam na Dodoma Jiji. Kwa hiyo utapata picha tunaenda kucheza mechi aina gani, na najua mchezo utakuwa vipi. Bahati nzuri naijua Dodoma vizuri, obvious na wao wanatujua sisi vizuri. Na mabadiliko, yes, tutarajie mabadiliko. Cha kwanza tutaona tukiwa away, lakini tutacheza kama tukiwa nyumbani. Kwanza ni sehemu ambako timu yetu kihistoria ndio sehemu ambayo imepanda daraja. Kwa hiyo tuna historia eneo hili, lakini pia mimi mwenyewe nilikuwa sehemu ya hapa kwamba ni timu ambayo imenitambulisha katika soka la ushindani, tuliishi vizuri. Kwa hiyo pia hayo mabadiliko tutarajie kuona mashabiki watakuja ambao watakuja kutusupport sisi. Lakini pia hususan swala la viwanja, kwa uzoefu wa ligi, ni ligi ambayo tunacheza katika hivyo viwanja hivyo. Kukosa matokeo Mbeya na Mwanza sio sehemu kubwa sana ya changamoto ya hususan katika mchezo huu. Kwanza ni michezo miwili tofauti. The way walivyocheza wale ni tofauti na Dodoma Jiji. Lakini pia uwanja wa Jamhuri uko tofauti na uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo sisi tushawahi kuja hapa msimu uliopita katika uwanja huu na pia tukapata matokeo. Kwa hiyo sisi kwetu kwa level ambayo tumefika, vitu vingi ambavyo tunaweza kukabiliana navyo.